Katika siku ya pili ya ziara yake katika eneo la Magharibi, hususan kaunti ya Vihiga, kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Busia Sospeter Ojaamong, mwenzake wa Kakamega Wycliffe Oparanya, seneta wa Mombasa Hassan Omar miongoni mwa wengine, alielekeza kampeni zake zinazolenga kuimarisha mshikamano chamani na kuvutia wafuasi zaidi katika eneo bunge la Luanda, baada ya kufanya mikutano midogo ya barabarani katika maeneo mengine ya eneo bunge hilo. Katika hotuba zake, Raila alionekana kuendeleza shutuma zake dhidi ya serikali ya Jubilee kuhusu ufisadi, ukabila na ahadi zisizotimizwa.
Watakuja hapa, sio hiyo ya barabara hii, anataka kura zenu, ndiye anatangaza, ndiye anatangaza. Hiyo ndiyo haja yake, sio kusema sisi kama Jubilee tunafanya kazi. Hakuna hiyo. Je, mtamsikiza? Sio mtamsikiza?
Kwa upande wao, viongozi waliopata fursa ya kunena waliahidi kufanya kazi na kiongozi huyo wa ODM huku wakiunga mkono matamshi yake dhidi ya serikali ya Jubilee. Masala ya kitaifa kama vile mzozo wa IEBC pia yakizungumziwa.
Tunataka IEBC iende nyumbani, sawa, ili tusawazishe kiwanja ya uchaguzi, tung'oe visiki, tutoe mawe, tuzibe mashimo, tutoe miba, ili kiwanja iwe sawasawa, ndio tuingie kumenyana na Uhuru na Ruto.
Kuhusu mshikamano chamani, baadhi hawakuwasaza waasi huku wakiendelea kutoa wito kwa wanaotaka kujiunga na chama au muungano wa CORD kufanya hivyo, kwani milango i wazi.
But Raila anaomba Waluhya warudi kwa ODM. Waluhya walikuwa wametoka kwa ODM siku gani hiyo?
Waluhya, kaeni ngangari, kaeni ngangari vinoma, kaeni ngangari. Uhuru Kenyatta akija hapa na William Ruto, mwambie nyinyi hakuna kitu mnatuletea kipya.
Kuja hapa kudanganya nyinyi, asijui Luhya sijui what. Hapana, hawa wameenda huko na matumbo za sasa.
Baada ya ziara yake ya siku mbili katika kaunti ya Vihiga, sasa kiongozi wa ODM Raila Odinga anaelekeza ziara yake katika kaunti ya Busia, ambako pia atakita kambi kwa siku mbili kabla ya kukamilisha ziara hiyo katika kaunti ya Kakamega mnamo siku ya Ijumaa. Philip Murutu, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Vihiga.